Kuna kolabo nyingine inakuja, ipo njiani. Ni maneno ya Jay Melody, ambapo baada ya msanii wa Bongo Flava Jay Melody kufanya kolabo na Alikiba, ameamua kutamba waziwazi kwamba kwa upande wake hii anaichukulia kama rekodi kwa kuwa ilikuwa ni ndoto kwake, na akamalizia kwa kusema kwamba ngoma ya pili iko jikoni inapikwa. Kwa mjibu wa Jay Melody ambaye ameweza kushirikishwa kwenye ngoma kati ya ngoma ambazo zinapatikana kwenye EP ya Alikiba inayojulikana kwa jina la Starter, basi aliweza kufunguka kwa kudai kwamba yeye ilikuwa ni ndoto yake ya kuweza kufanya kazi na Alikiba, na hivyo ndoto hiyo sio hivyo tu, kuna ngoma nyingine ambayo inakuja ipo njiani, muda wote wataitoa. Jay Melody ameweza kutamba baada ya kuimba na Alikiba kwenye hiyo wimbo ambao unapatikana kwenye EP, ambapo Jay Melody mpaka sasa anakuwa ni msanii ambaye ameweza kuimba na manguli wa mziki wa hapa Tanzania akiwemo Diamond Platnumz, lakini pia ameimba na Mr Blue, lakini msanii mwingine ambaye amemalizia ni Alikiba. Alikiba aliweza kuzindua EP yake inayojulikana kwa jina la Starter, ikiwa ndani yake kuna ngoma kama saba. Katika hizo ngoma saba, basi ngoma mojawapo ni ngoma ambayo amshirikisha Jay Melody ambayo ameweza kutamba nayo sana. Kwa mjibu wa Jay Melody anasema kwamba Alikiba aliweza kumwamini kwa kuwa aliamini uwezo wake wa kuimba na ndio maana akaamua kumweka kwenye hiyo ngoma ili aweze kuingiza vesi zake, lakini baada ya kuingiza vesi akaamini kwamba kumbe kuna kitu anaweza, na ndio maana wakaamua kutengeneza ngoma nyingine ya pili, ukiachana na hiyo ngoma ambayo inapatikana kwenye EP ya Alikiba inayojulikana kwa jina la Starter. Mkongwe na mmiliki wa Crown Media Alikiba aliweza kuzindua EP yake hiyo kwa kusikiliza, huku akiwa ameshirikisha wasanii wachache zaidi, na ngoma ya kwanza ambayo ni pendo zaidi inajulikana kama Nahodha. Basi ngoma hiyo imeweza kupokelewa kwa mikono miwili na mashabiki na wapenzi tofauti tofauti wa Alikiba. Endelea kufuatilia ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapowekwa.